Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24 unasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Naomba upate muda wa kuomba mbele za Bwana. Mungu amekulinda wiki nzima, na leo Jumapili nyingine tena, Jumapili ya baraka. Upate muda wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya malengo yako. Lakini mshukuru Mungu ni mambo mengi ametufanyia katika juma lizima, na tangu tumeanza pia mwaka huu 2022. Bado Mungu ameendelea kutuponya, ameendelea kutuponya dhidi ya mashambulizi, dhidi ya vita vya aina mbalimbali. Ameendelea kutupatia pesa, ameendelea kutupatia amani, ameendelea kutupa utulivu katika familia, katika kanisa na katika nchi ya Tanzania. Lakini jambo la pili, naomba kuombea malengo yako ambayo uliyaweka kwa ajili ya mwaka huu 2022. Umebaki karibu miezi mitatu kumaliza mwaka 2022. Uweke mipango yako mbele za Bwana, kama ni swala la afya, kama swala la amani, kama la uchumi, la maendeleo, la kununua kiwanja au kujenga, jambo lote lile ulionao mbele za Bwana liombe kwa imani. Lakini pia utaombea malengo ya kanisa, ombea mshikamano, simama kinyume vita vyote ndani ya kanisa, ombea kukemea roho za majenti, roho za kurudi nyuma, roho za masengenyo, roho za kuharibiana mioyo, zikemee zio kinyume mapenzi ya Bwana katika kanisa. Lakini omba roho ya umoja, mshikamano, Mungu aendelee kutubariki na kututunza. Naomba kila mtu apate muda wa kwenda mbele za Bwana, omba mbele za Bwana kwa uaminifu. Kama unaweza kutembea tembea, kama si wewe tusingekuwepo Bwana. Tumepitia vita mbalimbali, kama si wewe tusingekuwepo Bwana. Vita ilikuwa ni kali, changamoto ni nyingi, lakini bado umekuwa Mungu wetu na msaada wetu Bwana. Tuseme nini tena mbele zako kwa sababu ndio kwa neema yako Bwana. Baba, tazama Jumapili ya leo na kwa mafalme. Tunakuelekeza mbele zako tena katika ibada hii ya pili Bwana. Tunakuhitaji na kushukuru kwa sababu ndio kwamba unatufanya. Kama si huruma zako, kama si neema zako, kama si fadhili zako tusingekuwepo Bwana. Baba, tunakiri kwa imani, tunakuhitaji katika maisha yetu Bwana. Wengine wanakuhitaji kwa sababu ya afya zao, wengine kwa sababu ya uchumi wao, wengine kwa sababu ya amani, wengine kwa sababu ya baraka mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu katika maeneo yote Bwana, naomba ukasimame katika ibada hii Bwana. Wewe ukamkumbuke mwanaume, wewe ukumbuke mwanamke, wewe ukumbuke binti, wewe ukumbuke kijana, mtoto wa kiume na kike Bwana. Roho ya uweza na mamlaka tena kazi katika ibada hii Bwana. Vunja roho za uharibifu, roho za kutumwa, roho za kupinga Kristo, roho za maajenti, roho za kuharibu mioyo, roho za mtawanyiko, roho zote mbaya na vunja katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Zile roho za mizimu, zile roho mbaya za anga, zile roho za kupigana makanisa, roho za kupigana na malengo, roho za kunena mabaya, roho za kunena mazuri na mabaya ya kanisa, na vunja katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Ninateketeza roho zote mbaya, na vunja na mipango yote mibaya, na vunja na kuharibu na kazi za kuzimu. Ninasambaratisha kazi, nasambaratisha mipango yote ya Mungu Ibilisi. Baba mfalme wa falme, simamisha Bwana kila mshirika moja mmoja, wabariki wanakwaya Victory, wanakwaya El Shaddai, wazee wa kanisa na familia zao, mashemasi na familia zao, viongozi wa maeneo na familia zao, viongozi wa idara na familia zao, kila mshirika moja moja Bwana. Baba simama, achilia neema yako Bwana, achilia uwezo wako Bwana, achilia mabadiliko yako Bwana, achilia neema yako Bwana. Baba simama, mfalme wa falme, Baba simama jemedari, Baba simama kiongozi, Baba simama mwaminifu, Baba simama Jehova. Achilia bubujiko lako Bwana, achilia upendo wako Bwana, achilia neema lako Bwana, achilia nguvu ya utukufu Bwana, achilia neema yako Bwana, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikalizingire kanisa, ikalifunike Bwana, kati ya mimo yote na mipaka yote na kanisa lote Baba, lifunike Bwana. Ninateketeza kila mamlaka, kila mipango, kila makusudi yote ya mkuu wa anga, ninaharibu katika jina la Yesu. Baba tunakupenda, Baba tunakuabudu, Baba tunakuadhimisha. Asante mfalme wa falme, asante Jumapili ya leo tena kuona mkono wako Baba ukitawala, Baba ukithibitika. Ponya wagonjwa, ponya wenye shida, waliokata tamaa, waliovunjika moyo, wasio na matumaini, wasio na amani. Baba wape amani ambao wajua wafanyeje. Baba wape njia na mwelekeo katika jina la Yesu. Roho wa Bwana simama, Roho wa Bwana thibitika, Roho wa Bwana jidhihirishe, Roho wa Bwana jifunue, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana onekana. Asante mwaminifu mfalme wa falme Bwana, katika jina la Yesu Bwana. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni kiongozi. Simama baba yangu, simama mwaminifu, simama msaada, simama kimbilio juu ya wafanyakazi, juu ya wafanyabiashara, juu ya wakulima, juu ya wafugaji, juu ya wanafunzi, juu ya kila mshirika moja moja. Baba simama, Baba simama, Baba simama, Baba tawala, Baba thibitika, fanya upenyo, fanya miujiza, kwa wasio na kazi, kwa wasio na biashara, kwa Asante mwaminifu, asante muweza Bwana, asante mwaminifu Bwana, asante kimbilio, asante mtoshaji Bwana. Baba nalipa utukufu, Baba nakuongeza utukufu Bwana. Baba asante mfalme wa falme, unaweza mfalme wa falme Bwana. Baba tunakupenda, Baba tunakuabudu, Baba tunakuadhimisha, Baba tunakuinua. Asante mfalme wa falme, asante kimbilio, asante tegemeo Bwana, tunakubariki Bwana, tunakuinua Jehova. Baba mfalme wa falme, asante mtoshelevu, asante mstamisho Bwana, asante mfalme wa falme Bwana. Naomba sasa tuende mbele za Bwana. Kila mtu ombe neema ya Bwana kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye mipango yako, kwenye wokovu. Ombe neema ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa falme, tunahitaji neema yako katika kila eneo Bwana. Roho ya uwezesho, roho ya nguvu, roho ya mamlaka, roho yako apate kusimama Bwana. Wapo mfalme wa falme Bwana ambao wajui wafanyeje Bwana. Neema yako tunahitaji, neema ya kushinda, neema ya nguvu, neema ya uwezo, neema ya nguvu Bwana. Baba simama, Baba thibitika, Baba jidhihirishe, Baba jifunue, Baba tembea Bwana, hata kila moja moja kwa neema yako, kwa mamlaka yako, kwa nguvu zako, kwa ushindi wako, uwezesho wako. Baba simama, kwa simama Bwana, simama jemedari, sema mwaminifu Bwana, chote na muujiza Bwana. Unaweza mfalme wa falme Bwana. Unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza mfalme wa falme Bwana. Asante mkombozi, asante mwaminifu, asante mshada, asante Baba wetu na Mungu wetu Bwana. Baba tunakupenda, Baba wetu na Mungu wetu Bwana. Jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la jina
Na bado 31 inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. 31.
Asante. Aha. Mama Aki, Mathayo 22:37 na 38.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza.
Asante. Mama Ana, tena tumalizie Luka 10:22.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana ampenda kumfunulia.
Asante. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Heshima, adhama, utukufu wote ni vya kwako. Hatujastahili ila kustahilishwa na wewe, hatujastahili bila neema na nguvu zako. Bariki maneno ya uzima, sio pamoja na sisi katika jina la Yesu. Amina. Andika kichwa cha ujumbe kinasema kujenga ufalme wa Mungu. Building the kingdom of God. Kujenga ufalme wa mbinguni au kujenga ufalme wa Mungu. Kujenga ufalme wa Mungu. Ambao unaandika kichwa cha ujumbe kinasema kujenga ufalme wa Mungu. Kuna kutafuta ufalme wa Mungu, kuna kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo leo tutazungumza sana haya maandiko ambayo tumesoma ya Injili zote kwenye vinaitwa vitabu vinavyofanana au synoptic gospel. Zote zimezungumza kitu kinachofanana: kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili yako yote, nguvu zako zote na kwa mali zako zote. Jamani, haleluya. Na pointi ya somo hili ambayo nataka nikuletee mchana wa leo zaidi sana, nataka tujifunze kwa lengo ambalo linatusaidia sisi namna ya kujenga ufalme wa Mungu, namna ya kutumia muda wetu, vipawa vyetu na mali zetu kujenga ufalme wa Mungu. Jinsi gani tunatumia muda wetu, vipawa vyetu, mali zetu kujenga ufalme wa Mungu. Kuna swala la muda, kuna swala la vipawa, kuna swala la mali zetu kwa ajili ya kujenga ufalme. Kwa hiyo ni somo la msingi sana. Kila mmoja tunaamini kabisa amepewa baraka ya muda, akapewa baraka ya kipaji au karama, au akapewa baraka ya mali mbalimbali alizonazo. Lakini swali linakuja kwa mimi na wewe, tunatumiaje muda wetu vizuri? Tunatumiaje vipawa vyetu vizuri? Tunatumiaje mali zetu vizuri kujenga ufalme wa Mungu? Jamani, amina. Kwa hiyo ukifuatilia sana, kila mmoja muumini moja moja kanisani akifahamu wajibu wake na nafasi yake ndani ya kanisa, kutumia muda wake vizuri, kutumia vipawa vyake vizuri, kutumia mali zake vizuri, ufalme wa Mungu unajengeka kirahisi. Jamani, amina. Kwa sababu sisi wote tumepewa masaa yale yale, Kwa ajili ya ufalme wa Bwana? Semeni amina. Je, kipaji ulicho nacho, je, unakitumia vizuri kujenga au kuharibu? Je, karama ulionayo inajenga au inaharibu? Je, unaongeza watu wa Mungu au unatawanya? Je, mali ulizonazo, aidha wengine una pesa, wengine una mashamba, wengine una mifugo, wengine una vile vile, je, vinajenga ufalme wa Mungu? Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele kama unanielewa. Jambo ambalo kila mmoja lazima alielewe, ninautumiaje muda nilionao? Ninatumiaje kipawa nilichonacho? Natumiaje mali nilizonazo kujenga ufalme wa Mungu? How do we use our time? Tunatumiaje muda wetu? Masaa 24 unayatumiaje? Je, unapata muda wa maombi ndani ya masaa? Je, unapata muda wa mifungo huko ndani ya masaa? Je, unapata muda wa kusoma neno ndani ya masaa? Je, unapata muda wa kushuhudia ndani ya masaa? Je, unapata muda wa kuimba hayo masaa? Au unafanya vitu gani? Ulize mwenzako unatumiaje muda wako? Ulize mwenzako unatumiaje muda wako?
Tumiaje muda wako?
Je, unatumiaje muda wako? Hivi kila mmoja wetu kama angetumia muda vizuri, akaugawa vizuri, akagawa muda wa neno, akagawa muda wa maombi, akagawa muda wa mfungo, akagawa muda wa kazi zake za nyumbani au kazi zake za biashara au kazi zake za nini vizuri, na akagawa muda wa ibada, kila mtu angefanikiwa kiroho na kila mtu angefanikiwa kimaisha. Semeni amina hapo. Point, unatumiaje muda wako kwa Bwana? Semeni amina.
Amina.
Sasa uliyefurahi, uliyelia, sio kwa Mungu, viache vinachozungumza. Mbona mlii kwa ajili ya Injili? Mbona ulii choo hakijamaliziwa? Mbona ulii kanisa lina tiles? Mbona ulii vyombo visiwe vizuri? Lazima tutumie muda wetu vizuri kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Yaani watu ambao waweza ukachukua taji kwa ajili ya Injili kwa wazi, waweza ukachukua kila. Ndugu zangu, lazima ujue unatumiaje muda wako kwa ajili ya Bwana. Semeni amina.
Amina.
Kujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jenga ufalme wa Mungu. Jambo nataka tuelewe sisi kama kanisa, tunatumiaje muda wetu kujenga ufalme wa Mungu? Leo utakuta watu wana visingizio juu ya maisha. Maisha ni magumu eti pesa hakuna. Nikawaambia watu wa ibada ya kwanza, maisha hayajaanza leo kuwa magumu. Kuna kipindi kusoma kwenye ufalme wa pili, maisha yalikuwa ni magumu hadi watu wakawa wananunua mavi ya njiwa ndicho chakula, na mavi ya njiwa yalikuwa yanunuliwi na watu wa kawaida masikini, ni watu wenye pesa walinunua mavi ya njiwa kwa sababu hakuna chakula. Na katika nyakati hizo hizo na hali hiyo hiyo watu walimsifu Bwana. Pigeni Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Leo visingizio vya maisha vinaharibu kiroho. Leo ukiongea watu ibada za katikati wanaopoteza muda, ibada za vijana wanapoteza muda, ibada za wamama wanapoteza muda, kwenye kwaya wanapoteza muda, kwenye mkesha wanapoteza muda. Leo Wakristo wengi wamebaki Wakristo wa Jumapili, lakini Pentekoste asili yake ilikuwa ni ibada, ibada, neno, maombi, kiu, mikesha. Huo ndio Pentekoste ambao unaweza ukamshinda shetani, ukamshinda mtu. Tusipoelewa hiyo, shetani atatupiga bao.
Amen.
Semeni amina kama mnanielewa.
Amina.
Je, muulize mwenzako unatumiaje muda wako kwa ajili ya Mungu?
Unatumiaje muda wako kwa ajili ya Mungu?
Je, unatumiaje kipawa chako kwa ajili ya Bwana?
Unatumiaje kipawa chako kwa ajili ya Bwana?
Jamani, amina. Ziko njia nyingi ambazo zinakusaidia. Tuangalie njia ambazo zinaweza kutusaidia. Tuangalie njia ambazo zinaweza kutusaidia kujenga ufalme wa Mungu kwenye muda wetu, vipaji vyetu na mali zetu. Jambo la kwanza ni kujua wajibu wako binafsi.
Kujua wajibu wako au nafasi yako binafsi. Kitabu cha Habakuki kinasema, mimi nitasimama katika zamu yangu. Kila mwanamke, kila mwanaume, kila kijana anatakiwa ajue wajibu wake ndani ya kanisa. Habakuki, jamani, amina. Anasema mimi nitasimama katika nafasi yangu. Nafasi yako ni ipi ndani ya kanisa? Na katika swala la kujua nafasi yako, wajibu wako ndani ya kanisa, lazima ujue fursa zilizopo na uzitumie vizuri. Kama unaandika, andika. Ili kutimiza wajibu wangu ndani ya kanisa, lazima nijue fursa zilizopo kanisani nizitumie vizuri. Usipozijua fursa, aisee, hautajenga ufalme wa Mungu kwenye muda.
Amina.
Hautajenga. Jambo la kwanza, kujua nafasi yako, your responsibility. Nafasi yako, wajibu wako ni nini ndani ya kanisa? Jamani, sawa pendwa? Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Bali kila mwanaume, kila mwanamke akijua nafasi yake ndani ya kanisa, kila mwanaume, kila kijana, kila binti, kazi inakuwa ni nyepesi. Semeni amina. Kazi inakuwa ngumu kama una washirika wengi hawajui wajibu wao ndani ya kanisa, mpaka wakumbushwe kumbushwe.
Amen.
Asipotembelewa ananuna, asipotiwa moyo anakasirika, ndio anakutana watu wabovu wanamharibu moyo. Lakini mtu anayejua wajibu wake, hata wamseme vibaya, wamsengenye, wasimtembelee, wamtembelee, ashawishiwe mabaya, hawezi kutangatanga, sababu anamjua Mungu aliyemuita. Semeni amina.
Amina.
Amina wapendwa.
Amen.
Jambo la pili, kuendeleza kipawa chako, to develop your talents. Kuendeleza vipawa vyako, lazima uviendeleze vipawa. Wengine ni waimbaji wazuri, wengine walimu wazuri, wengine wainjilisti wazuri, wengine wana roho za uchungaji, wengine roho za utume. Ziendelee. Chochea vipaji vyako, chochea huduma. Kuna wengine huduma zenu zimekufa kwa sababu ya kujichanganya na makundi mabaya. Amina. Mmeingizwa roho za uharibifu mioyoni mwenu, mmeingizwa roho za Alkaida, roho za kujilipua. Nataka nikutie moyo. Wengine mlikuwa waimbaji wazuri kwenye praise team, kwenye kwaya, kwenye ushuhudiaji, kwenye maombi, mtia moyo. Ulikuwa ukisikia mtu ana shida, umeshamtembelea, mara umepelekea sukari kidogo, mara unga kidogo, mara mavazi. Leo nimekupa chochea leo.
Amina.
Wala hatuwezi kuwa wahubiri, no, hatuwezi kuwa wahubiri wote. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 inaandika hapo, unaweza kwa habari ya karama mbalimbali, roho ni yule yule. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na sura ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 yote na sura ya 14 yote. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na sura ya 14 yote. Kuhusu sura ya 12 anazungumza kwa habari ya karama mbalimbali. Roho ni yule. Hatuwezi kuwa wahubiri wote, hatuwezi kuwa wachungaji wote, hatuwezi kuwa mitume. Wengine humu ni mitume, wengine humu ni manabii, wengine humu mna uwezo wa kutafsiri roho. Chochea! Jamani, amina.
Amina.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Chochea. Yesu alichosema, endeleza kipawa chako. Endeleza kipawa. Endeleza kile mambo yanayoharibu vipawa na karama. Ukiachilia dhambi, mambo yanayoharibu vipawa ni shughuli. Ni nini jamani? Kazi na shughuli. Mwingine hajatenda dhambi, hajakosea chochote, lakini zile shughuli alizonazo za maisha zinaharibu karama yake na huduma. Jamani, amina.
Amina.
Kwa hiyo jambo la kwanza ukiondoa mambo ya dhambi ni ile msongamano wa maisha unaharibu huduma ya watu. Ndio mwingine kwamba nilikuwa mwimbaji bwana. Nilikuwa naimba solo bwana. Mimi nilikuwa sina vibe ya vile bwana. Nilikuwa napiga drums bwana. Nilikuwa napiga kinanda bwana. Nilikuwa na upako au upandisha upako. Unaona kwa maneno mazuri au mabaya. Kuna wengine ni maagents ndani ya kanisa.
Fabiana ananipigia simu, mchungaji, kuna mtu huko anahitaji maombi, kesho nitamleta. Na Mungu akubariki, umemleta, ubarikiwe sana. Hapo muda ule ananipigia simu, umegongana watu hapo, nikafurahi sana. Ibada ya kwanza nimesema. Muda ule mama Bulila ananipigia simu, mchungaji, Jumapili nilienda kushuhudia, nikampata kondoo mmoja, mama mmoja, na mume wake anataka kuokoka leo, isifike saa 12 jioni atakuwa ameokoka. La sila ni watu waliponipigia simu, ndio ujumbe ule ule, kumbe ni watu wameokoa watu katika ulimwengu wa roho. Wapigeni makofi ya watu wa Mungu. Sasa nikamwambia Mungu kwanza, mambo ya njoo yuko hapo, natokea hospitali mama. Sababu Zinga ina watu wana mateso, watu wana magonjwa, wengine wasikilizi Injili. Tembea nyumba kwa nyumba, shuhudia habari njema, sema uzuri wa Yesu, uzuri wa kanisa, kanisa. Hivi jamani, tuseme ukweli, kanisa yetu nzuri sio nzuri? Tuna huduma nzuri, hatuna huduma nzuri? Sasa useme mazuri ya kanisa wewe. Mtazame mwenzako, mwambie injili ni nyepesi. Haleluya. Jambo la tatu. Jambo la tatu, jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la kwanza nimesema tambua na wajibu wako. Jambo la pili nimesema endeleza vipawa na karama ulivyonavyo. Jambo la nne, la tatu, tumia mali zako kumtumikia Bwana. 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 Maandiko yote tunayosoma anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa mali zako. Ile andiko linasoma maana nini? Lile andiko maana ile ya kwanza. Unamwona Yesu anazungumza na mtu ambaye alikuwa na pesa. Na alipomwambia kwa habari ya kutoa mali, yule bwana akahuzunika. Watu wengi ukitaja pesa wanahuzunika. Ukiambia fungu la kumi wanahuzunika, sadaka wanahuzunika, mchango wanahuzunika. Yaani wengine wanajisikia vibaya. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu aliyekufa na pesa zake. Kuna doctrine kwenye swala la kujitoa inaitwa Mama Winnie anasema hivi, kujikana binafsi, self denial, kujikana binafsi. Kujikana inaitwa self denial, kujikana binafsi. Sababu kuna service and sacrifice, huduma na kujizabihu. Huwezi kumtumikia Mungu kama hujajizabihu au kama huna adabu. Jamani, sawa? Self denial, kujizabihu. Yaani unajikana binafsi. Sasa pale kuna contradiction ya mawazo mawili. Kuna wanaosema hivi, we live to die, alafu we die to live. Wanasema hivi, tunaishi ili kufa, na wengine wanasema tunakufa ili tuishi. Sasa kwenye kanuni ya kirokole sisi tunaamini baada ya kufa kuna kuishi tena. Piga kwa Yesu makofi kama unanielewa. Lakini mtazamo wa dunia, wao wanaishi ili wafe. Ndio maana hakuna anayerizika. Mtu ariziki na mali, mtu ariziki na elimu, ariziki na vile alivyo, yaani ana shimo kila wakati, anaona ashindi ajali. Mungu anataka tujizabihu. Haleluya. Jamani sawa? Jamani sawa? Jambo la nne, tumia nguvu zako na uwezo wako kumtumikia Mungu. Use your ability. Tumia uwezo wako. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea zaidi, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kuna nyakati ambazo utakuwa umelala kitandani unaumwa mgongo. Kuna nyakati utakuwa unaumwa sana, unapumulia kwenye mashine. Kuna nyakati ambazo utakuwa tumekufa, tuko duniani, hatuwezi kutumia tena huo muda. Muda peke yake tumepewa, mama zangu na baba zangu, mabinti na vijana, ni muda ambao bado tuna pumzi na uhai. Mshangilie kwa Yesu kama unanielewa. Leo watu wengi ni wafanya biashara, kwenye mkaa mnakutana na watu, magengeni mnakutana na watu, kwenye damu mnakutana na watu, lakini hamwezi kuwashuhudia habari za Yesu. Lakini muda huo nao, kuna watu leo atamani kuongea, hawezi kuongea. Kuna watu wanatamani kuongea, hawawezi tena. Anaumwa, hawezi kuongea. Lakini mimi na wewe leo tunachezea. Tumia uwezo wako na nguvu zako kumtumikia nani? Mungu. Vijana, punga mkono kuanzia miaka 15 mpaka 49. Naona mama, yaani ukiondoa bibi yangu pale, bibi Jose na wachache wengi, Wengi wenu sisi ni vijana. Mwalimu Jose, idara yenu ya vijana, walazimisheni vijana kumtumikia Mungu angali vijana. Chama cha vijana hakipo kwa ajili ya kuoa na kuolewa. Kipo kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kushuhudia, kwa ajili ya kujifunza uongozi. Sema amina. Leo kwa nini vijana wengi ni malegelege? Ni kwa sababu hawana muda wa neno, hawana muda na ibada, hawana muda na kushuhudia. Ndio maana ujinga mtupu umejaa kwa vijana, na vijana wanataka matamasha tu, hawataki neno, hawataki maombi, hawataki kukesha, hawataki ibada. Kama uko karibu na kijana, mtazame. Leo kita mkesha, vijana hawaji. Na leo vijana nao wanaota ndoto kama wazee, wakati kitabu cha Yoeli kinasema vijana wataona maono, mabinti watatabiri na wazee wenu wataota ndoto. Leo vijana na wao wanakoroma, watafuta ndoto. Ndoto waachie wazee, wakina mzee Nesimo, wakina Bibi Joseph. Vijana changama, hebu kashuhudie, hebu hubiri Injili, hebu mtolee Bwana, fanya kazi ya Bwana, shangilie Bwana kama unanielewa. Yaani vijana wa leo wamechoka kama wazee, mpaka unashangaa wako legelege kiroho, kimwili, hata kubeba zege hawezi, mwingine kubeba mkaa hawezi, amelegea legea hivi hivi kama kuku la kienyeji. Mpaka unajiuliza huyu akioa huyu akioa atamlisha mwanamke chakula yule, atatunza watoto, atatafuta hela kabisa, wenyewe karibu. Hawezi hata kufyeka kanisa vijana wa sasa hivi, hawezi kulima hata. Jamani, jamani, jamani. Na wengine vijana sasa hivi mpe jembe maskini kama kucha zinakuchomoka. Wazee tuachie ndoto wakina mzee Kulilo. Vijana tuone maono katika jina la Yesu. Hebu tukashuhudie, hebu tuimbe kwaya, hebu kwenye mikutano, changama mitaani, kashuhudie mtaani, madhabahu zimejaa. Hivi unajua wazee, nakwambia wazee, ukianza kufika miaka 60, yule babu mmoja anahubiri siku hizi maarufu, yule mchungaji mstaafu wa KKT, anaitwa sio Anyange sio nini, anasema ukifika miaka 60 una uraia pacha ngapi? Mbili. Maana uko duniani na uko mbinguni. Maana usomeki uko wapi, unakaribia kuondoka muda wote. Sasa nyie bado mna pacha moja. Kwa sababu kama una miaka pungufu ya 40 bado una nguvu nyingi mno za kuzalisha, za kukimbia, mwaga zege, hebu shuhudia, imba kwaya, njoo mkesha, njoo ibada, fanya kinachowezekana.
Amina.
Na kuna wakati ukifika hata kunyanyuka kwako unasikiliza mgongo unakatika, unasikia. Lakini sasa mgongo mwepesi ukinyanyuka unanyanyuka tu. Jamani, amina.
Amen.
Ndio maana mimi natumia ujana sana. Unajua miaka kama mingapi ijayo kama Mungu ameweka duniani, nguvu zimeisha. Kwa sababu mimi natumia muda mwingi, nawaza majengo, nawaza vipi, kwa sababu akili bado ni nyingi. Amina, amina.
Amina.
Hizi nguvu ni sio muda mrefu, miaka 10 na hamna. Unaweza kupiga story tu. Jamani wapendwa, tupendane. Wapendwa, tuombe. Sasa hivi lazima nitumie nguvu zote. Kwa maana nawaza hapa tiles kwa mwezi wa 12 tunaweka. Semeni amina.
Amina.
Tunajenga darasa mazuri yani. Ujana huo. Jamani amina. Sasa hivi nawaza kujenga jiko la kisasa pale. Sasa hivi nawaza kujenga ofisi ya mzee kiongozi hapa nzuri. Unaweka heshima hata ukifa haupo, umejenga heshima kwa ufalme wa Bwana.
Amina.
Semeni amina. Yaani ni ujana. Sababu akili bado ina chaji. Una miaka 40 na bado kijana mbichi. Sasa ukifika kuanzia 60 unapiga soga. Jamani amina. Wapendwa, tupendane, tusigombane njiani. Kwani mnafanya hivyo wapendwa? Tuombe. Hapo ibadani hapo siji tena saa 10. Kama unachoi wasaidizi unaambia waini. Hapo unakuja saa 12, unasubiri mpaka uwekewe kahawa kidogo za kuchanganya ziamshamshe mishipa, eh? Hapo na maziwa unachuja chuja pale, unakula vyakula kwa masharti. Lakini sasa hivi leta kitimoto twende. Leta mboga wa kuchemsha twende. Mboga wa kutafuna twende. Adibile Mungu mbele kwa mbele, kanyaga twende. Umri.
Amina.
Tumia nguvu zako vizuri katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako tumia nafasi uliyo nayo. Jambo la tano, si la tano, si la ngapi?
Yaani tumia utayari wako, tumia utayari wako kujenga ufalme wa Mungu. Be willingness, uwe tayari. Tumia utayari wako, tumia utayari wako, tumia utayari. Usilazimishwe. Mama zangu leo mnalazimishwa mje kwenye chama cha wamama, vijana mje kwenye chama cha vijana. Natamani fadhili mtusaidie. Jumatatu washeni vyombo, ibada iwe nzuri. Washeni vyombo Jumanne, ibada iwe nzuri. Yaani msitumie, yaani msitake kuburuzwa buruzwa, tumia uyari wako. Samea amina. Njoo kwenye kwaya kwa hiari, njoo kanisani kwa hiari, njoo Jumatano kwa hiari, njoo Ijumaa kwa hiari, njoo kwenye mkesha kwa hiari.
Amina.
Uwe na hiari. Haleluya.
Amina.
Uwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kitabu cha Warumi sura ya 12 anasema itoweni miili yenu. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Warumi, Romans. Warumi sura ya 12 anasema itoweni miili yenu iwe dhabihu takatifu, ndio ibada yenye maana. Basi uwe tayari, usisubiri kusukumwa, uwe na utayari. Semeni amina.
Amen.
Wamama kuweni tayari, wababa kuweni tayari, fagieni kanisa, pandeni maua, safisha mazingira. Unapofagia kanisa huo ni utumishi. Semeni amina.
Amina.
Unaposafisha mabenchi au viti ni utumishi. Unapofagia choo ni utumishi. Unapofagia ya kanisa ni utumishi. Jamani, haleluya. Unapoomba ni utumishi. Unapotembelea wapendwa wenzako watia moyo ni utumishi. Unapotoa mchango ni utumishi. Unapotoa sadaka ni utumishi. Unapomtia moyo amefiwa mwenzako ni utumishi. Unapompongeza mwenzako anaoa anaolewa ni utumishi. Semeni amina. Jambo lingine la karibia na mwisho, kuwa mtii na mnyenyekevu. Mtii na mnyenyekevu. Huwezi kuwa na utumishi kama una kiburi, una majivuno, unajiona kuwa bora. Kuwa mtii kwa Mungu, kuwa mtii kwa viongozi. Semeni amina. Huwezi kuendeleza kipawa mahali popote. Mungu haonekani kwa damu na nyama. Mungu anatumia wanadamu. Haleluya. Samuel ndiye aliyempaka mafuta Daudi, ingawa Mungu ndiye aliyemchagua Daudi. Nirudie sentensi hiyo. Samuel ndiye aliyempaka mafuta Daudi, ingawa Mungu ndiye aliyemwita Daudi. Mungu anataka umtii na uwe mnyenyekevu kwake, lakini utumishi wako uwepo na ujenge ufalme ulio mzuri. Jifunze kuwa mtii na mnyenyekevu kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Be submissive, be obedience ni jambo zuri. Usiwe mkorofi kwenye uongozi, usijione kujua kuliko uongozi. Hata kama unawazidi umri, unawazidi elimu, unawazidi upako kwa mtazamo wako, watii viongozi ili ufike mbali. Semeni amina.
Amina.
Jamani, amina.
Amen.
Bwana ndiye aliyemuita. Kalama yako inaweza kuwa nzuri, huduma yako ikawa nzuri, lakini ukikosa unyenyekevu, ukakosa utii, huduma yako haiwezi kufika mahali popote. Leo vipawa vya wengi vimekufa, waimbaji, wahubiri, wainjilisti, mitume, manabii, kwa sababu ya kujiona ni bora. Hata kitabu cha Yakobo anasema ajikwezaye atashushwa na ajishusha atafanya nini? Jamani, amina. Hilo ni jambo la kawaida, ingawa lina gharama na hivi na vile, lakini jambo zuri sana.
Amina.
Mwisho nikupe maswali matatu ambayo utafanyia kazi. Let me challenge you. Ngoja nikupe changamoto ambao uanze nao leo, uanze nao wewe. Jambo la kwanza ambalo naomba uliandike. Jamani, amina.
Amina.
Jambo la kwanza nalitafutia Kiswahili kizuri. Discuss. Kiswahili kizuri nini? Jadili hivyo hivyo, umezoea Kiswahili English. Tunasema hivi, jadili pamoja na familia yako jinsi utavyojitoa kumtumikia Mungu kujenga ufalme wake. Jadili pamoja na familia yako Jinsi mtavyojitoa au kujidhabihu kujenga ufalme wa Mungu. Tunasema discuss, yani inabidi yani mwenyewe ufike hatua ujadili na familia yako kuona lile hitaji la jinsi unavyojidhabihu wewe katika kujenga ufalme wa Mungu. Na naposema familia, sio kikundi cha watu kuanzia watatu na kuendelea. Hata ukiwa wewe mwenyewe ukapata muda wa utulivu, ukakaa kwenye kiti, ukakaa chumbani kwako mahali, tafakari jinsi gani nitajidhabihu mimi kujenga ufalme wa nani? Hivi leo mfano nikuulize maswali leo, kama ungekuwa umekufa leo, unaacha alama gani kwenye ufalme wa Mungu? Leo tunamsifu Magufuli, karibu kila mtu anamsifu Magufuli, karibu kila mtu. Lakini kwa sababu ameacha alama, kweli si kweli? Amelitumikia taifa mpaka leo hotuba zake zinapendeza, na hakuna jambo zuri najisikia la mimi kama Job. Siku niko kwenye jeneza, hata ingekuwa leo, I like so much, niko hapa kwenye jeneza, mwingine anasema Job amejenga hili kanisa, Job amejenga hayo madarasa, Job amechora ile ramani. Alafu pia unapata hata watu wanaoligombania kanisa walichunge, hiyo ni heshima kuliko ukifa watu wanakulaani mtu alifanya nini pale. Semeni amina. Kwanza ni heshima. Leo ni la sana, jenga ufalme, weka alama. Mnanielewa mnielewe jamani?
Amina.
Ni la sana. Ni la na hatufanyi vyote tumiliki sisi, no. Hakuna kitu tunachokifanya kwa kanisa hili ili kwamba nitakimiliki mimi, no. Renti yetu iko mikononi mwa Mungu. No. Lakini fanya kwa ajili ya ufalme na kwa ajili ya TAG, not for your home. Alafu unawacha. Hey, haleluya jamani.
Amina.
Hivi kwa hiyo mtu anakuja hapa ndio hapo anatuona le kwaya sisi zinaimba zinaburudika, wakulia wanalia, wakucheka wanacheka. Yes. Hivi kiletwa hapa. Anaangalia nyuma madarasa, anaangalia maofisi, anaangalia maofisi, anaona mawingu. Hapa nikiletwa sisumbuki sana, yupo aliyesumbuka na mimi nakula vinono. Semeni amina. Hiyo ni la sana.
Amina.
Hata ungekuwa wewe fadhili hapa tu kuna mambo tu madogo ya kuyasema tu madogo madogo. Unaondoa ukaba, unaondoa roho, ukisha wasema maisha yanakaa sawa. Alafu yupo aliyeumia. Hata fundi ungepewa wewe. Si unasema tu, unaweza kuimbisha, unaimbisha zile nyimbo za binafsi, unaimba mpaka naye. Lakini jiulize, unajenga kwenye ufalme wa Bwana. Jamani, amina. Jambo la pili, jifunze kutawala muda wako kwa hekima. Learn to manage your time wisely. Jifunze kutawala muda wako kwa busara, ile wise, kwa busara, ili kumtumikia Bwana. Jifunze kutawala, usikubali muda ukutawale. Wengi leo mnatawaliwa na muda na mnausingizia muda. Wala wengi hamko busy, lakini muonekane ibada za katikati, iwe kwa wamama, iwe kwa vijana, iwe ibada kwa no. Jifunze kutawala muda wako. Jua kuna muda wa kulala, kuna muda wa kazi, kuna muda wa familia, kuna muda wa ibada, kuna muda wa kufunga, kuna muda wa kuomba, kuna muda wa kwaya, kuna muda wa praise team. Tawala muda wako vizuri. Jamani, amina. Jifunze kutawala muda. Unajua nyie kwa nini wazungu wako tofauti na sisi? Wao muda ni mali, kwa sababu hata majira yao kule yametofautiana sana. Ndani ya mwaka kuna miezi peke yake ndio unaweza ukalima na ukavuna. Ukichelewa mwaka mzima umekuwa mgumu kwako. Lakini sisi wa Afrika tunatembea nje ya muda. Yaani jambo la kufanya leo unataka ulifanye kesho. Yule cha muda wa ibada ndio mtu anainjika maharage. Lakini watu walikuwa wanapika soda. Muda wa ibada ndio anainjika maharage, alikuwa anaangalia tamthilia. Na muda wa ibada ndio mtu anaweza kuchana nywele, na anakumbuka saluni, na anatafuta Biblia, na anakumbuka nguo haijanyoshwa, mara umeme hakuna, mimi siendi ibadani leo nguo chafu. Sasa wewe unachanganya baadaye kwa sababu ya nguo, kwa sababu nilishai kusali ya mapoi ya timu yako. Na waomba ni timu ya maombi ya wanawake. Na Jumatano ni ujue namna ya kutumia muda wako. Pata muda, tunasema funga na kuomba, ili ujue namna ya kutumia muda wako, ujue namna ya kutumia karama yako.
Namna ya kutumia mali zako kujenga ufalme wa Mungu. Haya mambo yanahitaji maombi, yana vita. Semeni amina. Vita inawezekana ni watoto, inawezekana ni mume, inawezekana ni mke, inawezekana ni mali zako, vita ni wateja. Leo karibia ibadani wateja wanaongezeka. Funga na kuomba ili Mungu akusaidie namna ya kutumia muda wako vizuri, namna ya kutumia karama yako vizuri. Usitumie karama kuharibu, tumia karama yako kujenga. Semeni amina. Usichanganye mambo, tumia mambo taratibu. Amina. Mwisho nikutie moyo, sisi sio wa dunia hii, sisi ni wa uraia wa ufalme wa mbinguni. We are the citizen of God's kingdom. Sisi ni raia wa ufalme wa mbinguni, tunapita huku duniani. Walipita na sisi tutapita. Tunaacha alama gani huku duniani? Tunaacha alama gani huku duniani? Tunaacha alama gani huku duniani? Naomba ndugu zangu wapendwa, katika jina la Yesu, kwa maneno haya unapomaliza ni vizuri ukapata muda wa kuomba. Na mimi nimeliomba kanisa tuwe na mwezi mzima wa maombi kuanzia kesho tarehe 15 mwezi wa 8 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 9 utakuwa ni mwezi wa kufunga na kuomba. Mshangilie Bwana Yesu. Tunataka tumtafute Bwana. Bwana aondoe ngome zote za adui. Bwana aondoe ukavu. Bwana aondoe mashambulizi. Bwana atupe breakthrough, ule upenyo lazima kieleweke. Kuna magonjwa sio na sababu, kuna migogoro sio na sababu, kuna maskini sio na sababu, kuna mambo mbalimbali. Lazima tusimame kumwita Jehova katika jina la Yesu. Semeni amina kama mnanielewa.
Amina.
Kwa nawaita kama mwanafamilia, kama baba yenu, kama ndugu yenu, kama kiongozi wenu, tumtafute Bwana.
Amen.
Mama zangu, mtafuteni Bwana.
Amina.
Lakini usisahau unapoomba Bwana, mwambie akupe akili, hekima na maarifa namna ya kutumia muda wako. Usichanganye mambo, kila jambo lijue kwa utaratibu wake. Lijenge lisibomoe, lijenge lisibomoe.
Amina.
Katika jina la Yesu naomba usimame. Lijenge mapoi ya timu yangu, na waomba ni timu ya maombi ya wanawake. Na Jumatano ni kanisa zima. Busy umekuwa ni mwingi, kila mtu ana ukavu, ukavu, ukavu umekuwa mwingi, spiritual life, ukavu wa kiroho ni mwingi sana. Busy wa neno, busy wa kusoma neno, busy wa kutii, michanganyo. Lazima tumtafute Bwana katika jina la Yesu. Jamani, amina. Lakini siku ya Jumamosi ni wana kwaya, na siku ya Jumapili kanisa nzima tumtafute Bwana. Yale mengine ulionayo huyawezi wewe bila maombi. Biblia inasema kuna mambo yasiyowezekana isipokuwa wafunga na nini? Ukifunga na kuomba utapata hekima namna ya kuvuka, utapata maarifa, utapata busara. Kwa akili zako hautaweza, baada ya kujenga utaharibu. Semeni amina. Ninawaomba wanawake na wanaume, tumrejee Bwana. Tuko nyakati za mwisho. Habari za matetemeko ni nyingi leo, vita vya ndugu kwa ndugu, vita vya wanafamilia, watu kunyang'anyana mali kumekuwa ni kwingi, uadui uliopitiliza. Tunamhitaji Mungu. Tuko kwenye kipindi cha ukingoni ambacho ni kibaya sana. Jamani, amina. Na Yesu alitabiri itakuwa siku za mwisho. Angalia matetemeko taifa na taifa, migogoro hapa na pale, maisha ni magumu hapa na pale. Lakini nataka nikutie moyo pamoja na changamoto za maisha ya kiuchumi, ya kiafya, ya kindoa, sio ya kinini, usimwache Bwana. Semeni amina. Mshike Bwana katika jina la Yesu. Ambao unahitaji msaada wa Mungu, karibu kanisa zima tunahitaji msaada wa Mungu. Yote njooni mbele. Kila mtu hapa ana ukavu wake. Kwanza uzuii ibada ni ukavu. Usomi neno ni ukavu. Utoe fungu la kumi vizuri ni ukavu. Una utii kwa viongozi ni ukavu. Njoo mbele kanisa zima tuombe msaada wa Mungu akusaidie. Nafsi yetu inakutamani Bwana. Tumechoka ukavu maisha mazoea Bwana. Tupe bubujiko la neno. Tupe shauku ya kusoma neno ya maombi ya utakatifu na ya ibada katika jina la Yesu Mwana Mungu Bwana. Tusaidie mwaminifu, tupiganie, tuongoze Bwana. Maana Bwana hatuna msaada kama wewe. Baba, hatuna kimbilio kama wewe, hatuna kiongozi kama wewe Bwana. Saidia wanawake, saidia wanaume, saidia vijana, saidia mabinti, saidia watoto wa kiume na kike Bwana. Roho wa neema, roho wa nguvu na miujiza. Baba, nakuhitaji juu ya kanisa lako mfalme wa wafalme Bwana. Turehemu, tutakase, tusafishe kwa damu yako thamani Bwana. Tunapomoka mbele zako Bwana, tunapomoka mbele zako Bwana, tunashuka mbele zako Bwana. Baba, tusaidie Bwana kuyatenda yale mapenzi ya makusudi yako Bwana. Baba, tuondolee Baba, tuondolee mazoea ya wokovu. Baba, tuondolee mambo yasiyofaa mbele zako Bwana. Baba, tusaidie, tupiganie, tuongoze. Maana Bwana Yesu unaweza, unatosha, unajibu na stahili kwa mfalme Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wewe ni Bwana tusaidie, wewe ni Bwana tuongoze, wewe ni Bwana tupiganie, wewe ni Bwana tutie nguvu Bwana. Weka mkono mmoja kifuani, mmoja nyosha juu. Sema, ee Mungu wangu, nimekuwa mkavu. Yapo mambo mengi ambayo yamesababisha niwe mkavu. Ee Mungu, kutosoma neno, kutoomba, kutohudhuria ibada, kutotoa ipasavyo, kutojali wokovu. Ee Mungu, naomba unisaidie. Naomba neema yako na msamaha wako. Nipe mwanzo mpya, mwanzo wa toba, mwanzo wa neno, mwanzo wa maombi, mwanzo wa ibada, mwanzo wa utii, mwanzo wa kutoa. Baba nisaidie. Ee Mungu usiniache. Ee Mungu usiniache. Ee Mungu usiniache. Ee Mungu usiniache. Baba nipiganie. Baba niwezeshe. Asante Mungu wangu kwa sababu unanipenda. Ponya roho yangu, ponya nafsi yangu, ondoa vifungo ambavyo vimenifunga, ponya na mwili wangu, ondoa mateso ya mbalimbali. Bwana nisaidie, Bwana nipiganie katika jina la Yesu.